Oka peke yako hivi. Sio umeinama chini.
Nipo napunga upepo.
Poa, ila samahani, kuna jambo nataka niongee na wewe.
Jambo gani?
Na kifupi mimi nakuelewa wewe.
Na hali yangu hii unanipendaje?
Kama nimekupenda tu hivyo.
Sawa.
Poa, na vipi basi wewe kufahamu hata kwangu. Eh.
Oya Digo, tuondoke bwana, tunachelewa, achana naye huyo.
Poa, nakuja mwanangu. Ndio basi. Namaanisha wewe kipofu.
Achana naye.
Ah. Mimi nakupenda hivyo. Hivyo hivyo nakupenda.
Mwanangu, si mambo yako vipi?
Shoga yangu, niwaambieni shoga zangu. Mwenzenu nilipigiwa simu na bosi langu. Nilikuwa naomba niongee naye pesa. Alivyonitafuta akanitangaza nikamkubalia. Akaniambia nitakujengea nyumba, nitakununulia kiwanja. Mimi tena nimeshapagawa. Nikatoka hapa mimi mpaka huko kwenda kumuona ubabu. Kazeeka hatari, ana midevu hiyo. Kanikopa cha ajabu, hajanipa hata nauli.
Bora pole.
Vipi jamani, muone kishati. Shoga yangu nimekopwa.
Habari yenu jamani hapo.
Kaisha. Nilikuwa najidai sana, sasa kapatikana.
Muone kwanza. Amekauka kama kauka. Umezidi kutupitishia pitishia videmdem vyako.
Nyo, tuondokea.
Yaani kachoka kabisa.
Yaani kaisha.
Hivi mtabadilika lini nyinyi?
Kaisha kaisha.
Eh?
Kwani vipi?
Mnaposema kwamba kanasa haya kanasa nini?
Si ukimwi?
Asiyejua nani?
Mnaweza kunithibitishia nani kati yenu amempima yule akajua kama ana virusi vya ukimwi?
Nani asiyejua?
Kwani
Mtaa mzima unajua.
Wewe umeona alivyokuwa mwembamba?
Mnanishangaza sana. Wewe jana nimekukuta wapi? Na yule babu mwenye ndevu kama Osama yule. Alafu leo hii mnamtuhumu kijana wetu kwamba kaisha.
Haijalishi, haijalishi, haikuhusu hiyo.
Na imani kwamba katika group lenu hili hakuna hata mmoja ambaye anajua afya yake.
Una uhakika gani?
Nani ambaye anajua eti hapa ameenda kupima?
Una uhakika gani?
Una uhakika na sisi?
Una uhakika na sisi?
Hakika ninao.
Una uhakika gani?
Kwa sababu nyinyi nyote hapa mlipo najua kazi zenu wote mnadanga. Sasa nani kaenda kupima au nani anayekumbuka kinga? Kati yenu nani anayekumbuka kinga anapokuwa anafanya tendo?
Kweli.
Badilikeni. Sio kila ambaye amekonda basi ana virusi vya ukimwi. Unaweza kawa mnene kama nyinyi hapo mlivyo wote mnaonekana mna nyama, lakini bado kawa na virusi vya ukimwi.
Nalo neno. Hilo nalo neno shoga yangu.
Kweli neno uloongea.
Au mnasemaje?
Bwana.
Twendeni kesho kapime. Au
Hilo ndo mlilisahau.
Na sisi tukatambua afya zetu.
Hilo ndo ambao mlilisahau. Kesho nendeni mchukwane wote kama mlivyo hivi hivi kikundi. Mwende mkapime mjue afya zenu. Sio mnakaa mnazungumzia zungumzia watu wanao.
Nimekuelewa, lakini umwambie apunguze.
Tumekuelewa, lakini na yeye mwambie apunguze maana amezidi.
Yo mara huyu mara huyu aache.
Sawa.
Leo anatoka na huyu mwenye makapu, mara mwenye matako kaa pasi, mara hivi.
Mara leo na huyu, kesho na huyu.
We!
Apunguze. Sasa tutaenda kupima naye apunguze.
Mwambie na ndugu yako apunguze.
Basi sawa, mimi nimewaelewa. Lakini nanyi fanyeni hivyo kama mlivyosema, mchukuane wote mwende mkapime.
Sawa, tumekuelewa.
Haya, kuelewa.
Asante sana.
Odi.
Karibu.
Asante, habari yako Digo?
Ah, salama tu.
Kwema.
Kwema.
Bwana Digo, nimekuja. Najua mke wangu yuko kwako.
Jaki. Jaki. Hebu njoo kwanza.
Mke wangu. Hivi ni kitu gani kinachokufanya mpaka uje kulala kwa uje na ulale na rafiki yangu Digo? Au labda unaweza kuniambia kitu gani unakosa kwangu mpaka uje kulala na rafiki yangu Digo?
Unajifanya hujui eti eh? Unajua mapungufu yako?
Sawa mke wangu, lakini mapungufu yangu sio chanzo cha wewe kutafuta magonjwa.
Magonjwa? Magonjwa gani?
Jaki. Haujui kama mimi mwathirika wa ugonjwa ukimwi?